Ajili ya mikakati ya kisiasa, sitataja jina ya chama kwa leo. Haya ni maneno yake ya aliyekuwa naibu rais Rigathi GACHAGUA. Na kukaribisha NEMU Media, kituo cha ripoti nambari 2 nyuma ya kuna, kwa kupasha ripoti zinazochipuka yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa na maoni ya Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamaji wangu, ningependa usikilize maneno yake GACHAGUA akiongea kwa lugha ya jamii ya Kikuyu akiwa katika mahojiano na waandishi wa habari kwenye makazi yake ya Wamunyoro mnamo tarehe 9 mwezi Februari, siku ya Jumapili.
Anake aitũ a IT a Gen Z tũmathondekeire ũrĩa makũingĩra kĩama gĩkĩ na nĩ magũkorwo na uge mũnene mũno mũno thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩgetha tũmenye itemi rĩrĩa makũnyita kĩama-inĩ gĩkĩ. Tũcoke rĩu tũgĩthondeke mitandao wega nĩgetha mũthenya ũrĩa tũkarugũria ũguo thutha wa mathaa 2 andũ arĩa othe milioni 5.5 twatwarĩte UDA a gĩtarũ gĩkĩ mathame moke nyũmba yao na tũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ othe. Koguo rĩ, for strategic reasons I will not announce the name of the party today.
Kulingana na Rigathi GACHAGUA, chama chake cha kisiasa ambacho alidida kutaja jina kimeweka miundo msingi ya kuhakikisha kizazi cha Gen Z kitaingizwa kwenye chama na watakuwa na usemi mkubwa sana kwenye chama. Na pindi tu chama kitakapozinduliwa mwezi Mei, kitawapa takriban masaa 2 pekee kwa wanachama wa UDA ambao ni takriban milioni 5.5 ili waweze kuhamia chama mpya. Swali likisalia ni kana kwamba baada ya masaa haya mawili kuisha utaweza kujiunga na chama hicho au la. Tukisalia kwa ripoti za mwongozo wa Rigathi GACHAGUA kama ilivyonukuliwa na chapisho moja kwenye Twitter, "They have been planning to arrest and poison me just like they did to Matiba. Our young people have told me that the day that happened, they will not keep quiet and all hell will break loose because that's the only language RUTOs understand." Kwa muktasari, GACHAGUA anadai kuwa Rais William Ruto amekuwa na njama ya kumkamata ili aweze kumdunga sumu jinsi Matiba alivyofanyiwa. Haya yote akidai amejulishwa na kizazi cha Gen Z. Kwa maoni yangu kibinafsi, GACHAGUA ako na uhusiano wa karibu sana na kizazi cha Gen Z kutokana na ukweli wa kwamba ameashiria Gen Z watakuwa na usemi mkubwa sana kwenye chama chake kipya, na kwa kuwa wamekuwa wakimwarifu kuhusiana na njama anazopangiwa na Rais William Ruto. Na iwapo Gen Z wataungana nyuma ya GACHAGUA, basi Rais William Ruto atakuwa na kibarua kikubwa sana kupanda mlima wa kisiasa. Je, maoni yako ni yapi? Nijuze kwenye comment section, kisha ubonyeze alama ya kusubscribe na ya kulike.